Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, na apa kwa jina la Allah haijakamilika imani yake, na apa kwa jina la Allah haijakamilika imani yake, na apa kwa jina la Allah haijakamilika imani yake. Qila wa man ya Rasulallah, wakauliza wakasema maswahaba, ni nani huyo ewe mjumbe wa Allah ambaye haijakamilika imani yake? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhi la ya'man jaruhu bawaiqahu, yule ambaye hajakuwa na amani na maudhi yanayofanyiwa na jirani yake. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la yadkhulul janna, hatoingia katika pepo, man la ya'man jaruhu bawaiqahu, ambaye hatokuwa na amani jirani yake kwa maudhi yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi zote mbili hizi zinatoa msisitizo mtu kuishi na jirani yako kwa vizuri. Mtu lazima ahakikishe kwamba jirani yake anapata amani na yeye. Usifike mahali ukawa unawakera majirani zako, unawapigia makelele, unagombana nao, huna furaha na wao, huwajulii. Kwani hakika jirani ni mtu muhimu sana katika dini yetu, na amesisitizwa katika hadithi nyingi sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuishi vizuri na majirani zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.